God bless, you know what I'm saying? Yeah.
Harmorapa bwana, Carrymastory tuko hapa, tuna mengi sana ndugu yangu, lakini la kwanza nimeona juzi wakati umevaa joho, ndugu zako wengi wasanii kina mkali wenu walikuja kukusupport. Kidogo watu wanastuka. Kuna namna ulikuwa unazungumza zamani kuhusu kusoma chuo, watu wengi wakawa wanachukulia ni mzaha, lakini kuna namna kama umewastua hivi kwamba kumbe jambo lilikuwa serious sana.
Yes, because they wanted to show for action, for big example, because the people sometimes, me, I say like me, I'm a study now so far, because they wanted to increase the education. People, you can't believe me because you know Harmorapa is someone like is the dramas people, you know what I'm saying?
Comedy.
So, yeah, man. But all in all, but I prove, yes, yesterday before, yesterday, people you see Harmorapa, you wearing joy, you know what I'm saying? We got great. I'm so happy for everything because God bless, you know what I'm saying? After finish your full education.
Umemaliza level gani?
Yeah, I degree, my man. I take degrees. Yeah, degree one.
Na ulikuwa ukisoma kozi gani?
Be myself, you know, because so far, about because the people, I sometimes I tell from beginning, me, I take 3 degrees, you know what I'm saying? So people, you can't believe Harmorapa, oh, why, you. But me, I don't care about this because me as me, I live my life because I know what I want. Yes.
Degree ya tatu.
Yeah, man.
Noma sana.
It's not easy. It's not simple. Like people you fail, or you say Harmo is nothing for educated. But me, I know I'm educated, but now I need improvement so far. I need work from government, from everywhere, company, whatever. Yes.
Noma sana, tumepitisha sana kingenge bwana, tutawaacha wengine ndugu zako bwana. Alright, tuwarudishe kwenye Kiswahili chetu. Harmorapa, umesema umemaliza hizo degree zako na unaweza ukapata hivyo ajira labda iwe serikalini au kwenye kampuni yoyote. Kwa maana ukipata ajira sasa hivi upo tayari kuajiriwa?
But it depend, you know, degree is not simple for like me ukiniajiri because
Mshahara.
Talk about mshahara. Kwanza unielewa what you where go me.
Yaani pengine mtu atakaye kuajiri sasa hivi ili uweze kufanya kazi kwenye hiyo kampuni, pengine upewe mshahara kiasi gani?
I don't need to say public, so far you can call me. Nitakupitisha na vyeti vyangu pale, CV, wanaita CV.
CV.
My CV, people you can select how you deserve payment this and this to 2 million, 3 million, whatever, 20, 10 million, 20 million, depend of work. Yes.
Noma sana.
Yeah.
Sawa, Harmorapa umegraduate bwana, lakini mwisho wa siku pia upo kwenye sanaa na unafanya kazi zako kama kawaida kwenye maisha ya sanaa. Niliona juzi wakati umepiga para ile mzee wangu, sana nazo zikawa ni nyingi sana kwamba inakuwaje Harmorapa anapita na kila kinachomhusu Harmonize.
No.
Unasema umemwiga Harmonize.
No, kitu ambacho watu hawajui, mi kila mwisho wa mwaka, ngoja niongee Kiswahili in order people kama ulivyosema niongee Kiswahili, but it's hard to talk me Swahili for now because yeah, because I'm a graduate sometime, but me I'm live out of Tanzania, you know what I'm saying?
Watu waelewe. Kinakupa shida sana sasa hivi.
We meeting as a people different white color, you see. So, but it's hard talking Swahili is easy so for me. But all in all, me every year or last of the year, I remove my hair, you see.
Kila mwisho wa mwaka lazima utoe nywele zako.
Yes, I think I remember yes, nani last year, na maisha mwaka jana nilizitoa na niliposti pia. Mwaka juzi nilitoa. Yaani hata ule mwaka ule kama nakumbuka ilitokea ile issue ile ya kutekwa watu mkonaga ile issue ya Emba na mimi nilikuwa na dongo kama nakumbuka, mkaangalia hata ile video. Kwa hiyo mimi dongo huaga nanyoaga sana, napenda dongo. Yaani kila mwisho wa mwaka huaga napenda kunyoa dongo.
Kwa nini huwa kila mwisho wa mwaka? Kuna namna ni masharti fulani au ni kimila?
Sio kimila na sio kimasharti. Myself mimi nachaguaga hivyo naona, kwa sababu anasema akili ni nywele. Kwa hiyo na kila mtu ana zake, na mimi huaga nazitoa kwanza akili zile za mwaka ulioisha
Ili uingie na akili
mpya za mwaka ujao, unaona? Yeah, kwa hiyo ndo waga na kwaga akili yangu inanituma hivyo tu nitoe kwanza zile akili, alafu unajua nywele hizi hata kidini wanasemaga sometime zinaposhikwa shikwa zinakuwa na magundugundu tofauti tofauti. Kwa hiyo bora tu uzitoe kwanza zote, yani wewe nyoa dongo tu, afu uje mpya like umezaliwa leo hivi kama kidi fulani hivi. Uwe na baraka nyingine yani.
Yeah.
Hapa nimekuona pia na meno hayo bwana, alafu ung'enge unautema kweli kweli. Nikakumbuka juzi pia ni mmoja kati ya mtu ambaye ulipita na ule ung'enge wa ndugu yako Harmonize. Kuna namna watu wanamsema kwamba anajitahidi lakini kile king'enge bana bado cha mchongo sana. Kwa jinsi ulivyomsikia wewe kwenye ile video na unavyomuona Harmonize, kile ni chenyewe bwana au kuna namna anatupigisha kamba?
Maybe talk about me, I don't talk about guy because me, I don't say anything story about nigga. Yes.
Ile video ile na wewe ulipita nayo ile video yake.
I don't pass away from the video. Me, I'm passing like me. I'm passing with me. I don't pass with someone. You see? No. But you must be understanding that because me, I don't compare with anyone. But me, I want to do something, I do without anything.
Kile utakachojisikia kufanya unafanya.
Yeah, I don't like it and copy someone not. Yes.
Unafanya wewe kama wewe.
Me as me. Ndio maana sometimes me vitu vyangu ninavyofanya, I don't know kama kuna mtu yote anaweza akafanya. Nikifeel sasa hata hapa kuna maji garagare. Na garagara.
Unagaragara.
Ni mimi yani siwezi kusema eti namwiga fulani, you see? Yeah, that it is like is simple like that. So kwamba kuni compare na mwamba mi na kwa don't like because me I'm do like me. Alafu sometimes ndo anani compare mimi yani. Sasa mimi si nikwambia nanyoa kila mwaka. Na iko ndio ameamua kunyoa kama.
Maana kaanza juzi.
Eh, kaanza juzi. Na video zipo mitandaoni, unajua kitu kilichokuwepo sasa hizi this world. Kila kitu kipo, yani ukisha post na maana iko kipo, hakifutiki. Kumbukumbu zipo. Kwa hiyo kumbukumbu hata ukiripea utakuja kuona video ambazo mimi nimenyoa dongo me. Hata kipindi kile kama unakumbuka ile interview ilikuwaga na Mosanya, nilipaga mabrimbri yale wanataka kwa bongo mnataka manyororo, lakini ni mabrimbri. Ile interview nakumbuka ilienda sana pia. Na watu waliona niko na dongo tena nimeliweka lilioga mafuta ya kula lile.
Kuna nguo juu nini?
Eh. Yo, unakumbuka eh? Kwa hiyo remember ni ukifanya fanya hivi ukapekua pekua unaona kwamba mbona it's normal, yani it's normal.
Utaona kwamba ni maisha yako.
Ila guy ndo ameniiga mimi, kwa hiyo mseme yeye ndo kaniiga mimi, siwezi kumuiga. Yes.
Muonekano wa Harmorapa ni yeye ndivyo alivyo.
Yes. Asiwezage yani.
Umeniambia bwana unaishi maisha yako ya Harmorapa ni wewe, kila unachofanya ni wewe kama wewe. Nimeona juzi mashabiki wanasema bwana wasanii mpunguze kuvaa mafamba, kuna namna mnaaibika. Wanasemaga hizi bwana, sasa nyingine yanakuja kuchakaa akiwa mwilini, mtapata kansa bure ya shingo.
Nigga.
Nikasema hapa hapa mzee wangu tupitishe tujue ya kwako ni OG.
Kwa ndimu, let me put ndimu here. You prove like this is a fake on Dolce. This is a, you see this? You see this? You see this? This is a gift from US, nigga. So, but it's not easy. You know US, you know US, you know US. Yes, like you know US, man, nigga. Everything is OG.
Tukichukua ndimu hapa vitu vinakaa.
Vitu vinakaa hata ile ya kugonga ya tree unasikia na unajua ili bati ili hii pamba hii OG.
Ya kuspray. Pamba ile yenyewe ile.
Yes. Come on now, let me put you. Let me come anyone.
Hizo shingoni umeletewa ni zawadi au uliagiza kwa kununua kutoka huko US?
This is a gift from my brother Lil Wayne. You send it. Young brother Harmorapa, I need to shine you. I need to see me to shine because you know me how to love you, my young brother. So I send some things in order to shine like that, in Africa. Huko.
Lil Wayne huyo alikuwa.
Yeah, man.
Vyote pamoja na meno na nini?
Everything you see, but different. This, yeah, this I buy Kariakoo kujero kujero.
Lakini vitu vya shingoni bwana Lil Wayne.
Yeah, man. Now this is a weight is 1 kilo.
Kabisa.
This is the weight 1 kilo.
1 kilo.
Yeah, weight is this watch.
Sali.
Yeah.
Si mchezo bwana. Hivi Harmorapa una mipango ya kuoa karibuni?
No. I don't feel about to marry anyone. But to me, all in all, I thank you God. I have 9 babies so far. Enough. I don't need to marry.
Una watoto 9 sasa hivi na huhitaji tena mke.
And I stay all in my life. Yes. So, but I don't need a marry. I don't need a wife.
Hao watoto wako wote mama yao ni mmoja au ni mama ni
The different mom was a different mom. 9 baby, 9 baby mama.
Yeah.
Yes.
Watoto tisa, mama tisa.
Yeah, man. You know me, this I so many shit you love me, you approach me. HARMORAPA right here, handsome boy. I love you. Let me give you.
Unawahudumia.
Yeah, I'm a dad. I'm stay like daddy, man.
Hey.
Yeah, I'm stay like daddy. You know what I'm saying? So I'm a daddy. Yeah.
Hey.
Daddy.
Daddy.
Hey, your son who is cry. Your son who is disease.
Hey.
Your son who
Hey.
Kumera maziwa. So far, you sent him man of milk, man of food, man of clothes, in order to send my baby. Yeah, man.
Unasimama kama baba.
Yeah, I'm standing like dad.
Noma sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.